Zaidi ya wanafunzi 20 wa kidato cha nne katika shule hii hawana la kufurahia huku mtihani wa kitaifa wanaousubiri kwa hamu ukikaribia. Ni wiki chache tu kabla ya makataa ya kuwasajili watahiniwa kukamilika, na wanahofia kuwa huenda wakafungiwa nje na Baraza la Kitaifa la Mitihani. Wanaolaumiwa hapa ni wasimamizi wa shule, haswa mwalimu mkuu ambaye inadaiwa licha ya kukusanya shilingi 8,000 kutoka kwa kila mtahiniwa kama inavyopaswa, hamna cha kuthibitisha wamesajiliwa.
Kuna venye sasa venye tulikuwa tunaulizia watoto ile kodi wanatupia, tulienda kwa KNEC confirm hiyo kodi ilikuwa banned last year, na ndio principal alikuwa na claim amewaregister nayo.
Wazazi waliandamana hadi baraza la mitihani kufuatilia swala hili na habari walizopata zikawavunja moyo hata zaidi. Wengi wao wanaoishi kwenye kitongoji hiki duni na wanaofanya kazi za vibarua sasa wanahitajika kugharamika zaidi ili kuhakikisha watoto wao wamesajiliwa.
They are not, they are orphans, they cannot even do anything. And we don't know where to get those money. We are students and we don't have anything in our pockets right now. So
Serikali iwe ni seneta wetu, iwe ni mbunge, ajitokeze atusaidie. Maanake sasa hii kila mzazi nitakana 11,500 na hatuna hata ndururu mfukoni.
Iwapo watawahi makataa ya kusajiliwa ni jambo ambalo bado ni usiku wa giza, hasa baada ya mwalimu wao mkuu kukamatwa kutokana na sitofahamu hii.
So hata si walimu tulikuwa tumeshangaa, sababu tulikuwa tunafundisha tukijua kwamba wanafunzi wamekuwa registered. Problem was that kumbe hawakuwa wamekuwa registered. So ndio maana hata sisi pia tukashtuka. Mpaka sasa hatujui ni nini inaendelea.
Matumaini makubwa kila mtahiniwa huwa ni kufanya mtihani. Wanafunzi hawa wanatumai kuwa watasikizwa ili kusaidiwa kusajiliwa kufanya mtihani wao wa kitaifa wanaosubiri kwa hamu. Patrick Injendi, Citizen Nipashe kutoka Mathare.